3-1, lakini katika kipindi cha kwanza ilionekana kuanza vyema zaidi.
Mchezo bwana, tunamshukuru Mungu tumemaliza mchezo salama. Mchezo umekuwa mzuri. Lakini mimi naona kilichotukosti kadi tu.
Ndio.
Ndio mpaka tumepoteza mchezo.
Manake na ile kadi ukiitazama namna ambavyo ilitokea kwamba unaona walistahili, manake alikuwa ni defender wa mwisho.
Tumwachie mwamuzi. Haya mambo ya mpira. Sisi tunaona kawaida tu.
Ndio.
Maana waamuzi wetu wa Kitanzania ndio walivyo.
Ndio.
Kwa kawaida tu mchezo.
Manake bila kadi, kwa mlivyojipanga mbinu zenu kuwakabili Young Africans leo, mlikuwa mna uhakika kutoka na matokeo?
Tulikuwa na uhakika ushindi kwa sababu tulikuwa tumejipanga vizuri.
Malengo ya timu ni msimu huu ni yapi? Na mnajiona mkifikia malengo kulingana na michezo ambayo mcheza mpaka sasa?
Mpaka sasa bado hatujakosea. Mimi nahisi tutafikia malengo tuliyopanga.
Malengo yenu yapi?
Malengo yetu sisi kushika nafasi 4 za juu.
Magoli ya
Tunaomba.
Nakwambia hivi, wasiseme hata siku gani, hata wakisema kesho tufanye ile ambayo wanasema mwezi wa 12, waseme kesho tunacheza nao. Na ili goli moja kupata huyu mzee, kwa sababu ni mzee wetu tunamheshimu, tukaona asiondoke kamwe. Ila maneno ya Masabwire ndio yamemponza.
Naomba
kumpa hilo goli moja, tumempa Masa.
Mechi tucheze tena Jumamosi, sio mpaka tarehe 20.
Sisi kwa baada ya siku moja mechi
sio mpaka tarehe 20. Tunakosa ladha.
Tuko vizuri sana. Mimi nasema wapinzani ambao wako mbele, ambao wanacheza na Yanga wajiandae, kwa sababu huu mwendo utaendelea hivi. Tulianza na moja, tukaja mbili, tukaja tatu. Alafu kwa bahati nzuri tulivyoshinda moja, tulizipiga timu mbili moja moja. Mbili mbili tumepiga timu mbili. Tatu tatu kuna mtu mbele zinamuhusu zingine tatu. Ila yeye hawezi kupata goli hata moja. Tunasema tumejipanga vizuri msimu huu.
Huyu kwa sababu ilikuwa ni master wa kwetu.
Hakuna wa kumzuia Yanga. Mimi nakwambia ukweli. Sasa ukitaka unajua Yanga, ngoja kwanza sikia.
Huyu ilikuwa ni mzee wetu wa nyumbani.
Unajua Yanga wanafanya soka, yani mpira uonekane kazi rahisi sana.
Kapata goli mzee wetu wa nyumbani.
Lakini ukitaka kujua mpira mgumu, njoo angalie Simba na Namungo hapa. Kesho njoo angalie Simba na Namungo ndio utajua mpira mgumu.
Mpira kukula kichwa kesho huko.
Lakini ukiangalia Yanga unaweza kusema mpira kitu rahisi sana. Kwa sababu tuna mafundi kuanzia goalkeeper, makocha mpaka washambuliaji, viungo. Kwa sisi Yanga tumekamilika kila idara. Mimi nakwambia mwaka huu sisi mabingwa rasmi. Yeah.
Hili ni taifa jingine baba, hili ni taifa jingine hili.
Hapo sikia.
Nilikwambia katika msimu huu kwa kikosi bora kilichotangazwa katika msimu huu kwa wachezaji wa Yanga wametoka 8, wachezaji wa Simba wametoka 1. Umeona timu gani the best katika nchi hii? Kwa timu ambayo inaongoza na wachezaji wazuri kuwa ni Yanga. Kwa Yanga ndio inaamua katika nchi hii katika mambo yote. Ukiwa na Yanga imara, ukiwa na mashabiki imara, ukiwa na viongozi imara, kwa Yanga hii inaweza kufanya hata corona ikapotea. Leo kuna corona. Corona inapotea. Leo kuna corona. Yanga kweli kesho imekuja corona. Kwa Yanga hii brother, nakwambia kwa Yanga hii kama Serikali kafanya mpango, wapeleke hospitali, weke vingamuzi, weke na TV. Wagonjwa wote ukiangalia hii maana yake unapona.
Kaka, waombe TFF tarehe waliopanga mechi na Simba wasiahirishe.
Kwa Yanga hii unaweza ukachukulia hata mkopo benki.
Lakini msimu uliopita mlianza vizuri, unaiona Yanga ikiendelea kuperform vizuri mpaka mwisho wa msimu?
Ni kweli. Jenga sio ngoja kwanza jenga picha.
Sio kwa wachezaji hao wewe, sio kwa wachezaji wao wewe.
Msimu ulioisha mechi ya Yanga, sikiliza, mechi ya kwanza Yanga acheza na Prison, watoka 1-1.
Mlianza vizuri lakini baadaye Simba akaja kuwatoa.
Uongo kweli? Chukua Simba msimu ulioisha mechi ya Ngao Jamii. Simba alicheza kule Arusha, alicheza na Namungo. Alipata matokeo gani? Si alishinda. Msimu huu kafungwa, si ndio? Jenga picha. Mechi ya kwanza Simba alicheza kule na Yefu, si ndio? Alishinda goli 2-1. Umenielewa? Je, msimu huu Yanga ameshinda, Simba ameshinda goli ngapi? Jenga picha, Simba hiyo ikatoka hapo ikaenda kucheza na Mtibwa 1-1. Simba ikaja hapa Taifa akashinda goli 3-0 na Biashara. Ikaja hapa ikaja mpiga na 2 na goli 4. Mnakumbuka mkumbuki? Jiulize Simba hii na Yanga msimu ulioisha je vinafanana? Kwa Yanga hii sasa safari hii msimu huu wa mwezi wa 11. Sasa hivi tunatoa goli 3-3. Ikienda mwezi wa 12 tukapokutana na Simba ni goli 4, kwa sababu tumesema tunaanza kuongeza dozi kulingana na miezi. Kwa au mwezi wa 11 goli 3, mwezi wa 12 goli 4.
Lakini leo tumeona vijana wa Ruvu wamemtungua kipa mnayesema kwamba anadaka mishale leo. Huoni kama anaweza ukawa mwanzo wa kuendelea kumtungua kwa timu zinazokuja?
Ukiniambia niambie goli gani? Kwa sababu ile reflection. Kwa hiyo imempotea. Magolikipa wote duniani anafungwa kama yale. Digia anafungwa kama lile. Lile goli la kawaida. Kumbuka Manula alipigwa na Mauya goli kama lipi? Si kama lile. Kwa hiyo mimi nasema hivi, katika nchi hii Diarra ndo kipa bora. Hata leo mnaona control mapasi na kadhalika. Takwimu ambazo zimetokana na TFF katika msimu huu, katika mechi 4 Yanga imepiga pasi 22,000 ikifuatiwa na KMC, ikifuatiwa na nani? Na Polisi, ikifuatiwa na Azam. Simba kushika nafasi ya 5 amepiga pasi 123. Kwa leo tulikuwa tunaangalia tu pasi. Na leo tumecheza kwa heshima tu ya Mkwasa. Kukosa Mkwasa tungetia goli 7 kwa mdomo wa Masabwile. Kwa Mkwasa ndio amesababisha leo kwa watu wetu huruma yetu, ndio maana tukapiga mapasi tu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, 10. Leo umeona kwa mara ya kwanza Dr. Aucho yuko nje. Si ndio? Dokta yuko nje. Saido leo anaanza. Umeona mziki wake. Chukua hao Saido, mchukue na Nanu na Mukoko, mpeleke Simba hawanzi. Lakini Yanga pale anakaa benchi. Kwa Yanga hii nimekwambia imesajili wachezaji wa klabu bingwa sio ligi kuu Tanzania bara. Hawa tunakutana nao. Sijui blaza, klabu bingwa sisi kwa malengo yetu.
Klabu bingwa ipi?
Kwa kikosi hiki Shabani Juma katika bara la Afrika, niambie namba 2 kama Shabani Juma. Sema ukweli. Namba 2 katika bara la Afrika kama Shabani Juma nani? Niambie namba 8 katika dunia hii katika bara la Afrika kama Aucho. Kuna mtu? Kuna Mukoko na Masida kama hii? Kuna Litombo Bangala. Kulikuwa kuna mjadala ambao mnaendelea mtandaoni. Bado mnaendelea bado nani? Mkuwa mnasema Libanga ni mkuwa mnasema Inonga ni bora kuliko Libanga. Uongo kweli? Libanga amecheza mechi ngapi national team na Inonga amecheza mechi ngapi? Kwa mara ya kwanza leo tumemuona Libanga amepiga pasi 856,000 ambao kwa mara ya kwanza amevunja rekodi katika bara la Afrika na Tanzania katika nchi hii. Niambie kama huyo. Kwa huyo unasema bora Inonga, timu ya taifa ya Kongo amecheza mechi 5, mechi 3 za chani, mechi 2 za friend mechi. Huyo ambao unamwona Litombo amecheza mechi 78. Utakompea mtu kama huyo? Kwa maana yake sisi tumesajili wachezaji, ndio maana tukawaambia dirisha dogo linakuja. Simba wajiangalie, wasajili wachezaji ambao wataweza kuwafusha. Lakini hivi vitoto vya Mitashumta, vya Umiseta, vya Coca-Cola, vitoto vya mtaani watapata shida msimu huu.
Yaani kifupi umesikia?
Magoli yameanza kuongezeka, unadhani mpaka mnakutana na mnyama mtakuwa mmeanza kufunga goli ngapi?
Tulisema, nishasema kwa maana kwa kila mwezi sisi tunaongeza dozi. Kwa mwezi wa 11 ni goli 3, mwezi wa 12 ni goli 4, kwa wajiandae kisaikolojia. Kwa maana yake mwezi wa 12 ni goli 4. Na nakwambia, na kama TFF hawajailisha mechi, kwa maana yake wanapata goli 4. Niambie mchezaji bora wa mwezi huu ni nani? Niambie mchezaji bora wa mwezi huu ni nani?
Yaani kifupi Simba wameamua kufanya biashara ya kuuza kinyonga.
Umeona goli, umeona goli ambalo ampiga Faisal? Goli lile linaingia katika rekodi katika dunia. Hakuna goli bora katika nchi itapita miaka 10 goli kama lile. Na nimekwambia Faisal asipokuwa mchezaji bora katika mwezi huu, mimi nakwambia asipokuwa mchezaji bora navua nguo. Sio kama yule, mimi sina kibamia. Sina kibamia na mguu wa mtoto, nitavua nguo kama asipokuwa mchezaji bora. Hakuna mchezaji kama yule blaza. Yule mchezaji anatakiwa aende Newcastle au PSG.
Sisi tunafanya kama Mwijaku.
Hapa Tanzania tu tunamchelewesha, na nakwambia Wazanzibari watapata bahati mtu kama yule.
Imeisha hiyo.
Brother umesikia?
Imeisha mzee wangu.
Wacha inyeshe tuone napovuja.
Wacha nyeshe.
Wacha inyeshe tuone napovuja.
Mmeshaona panapovuja baada ya miaka 4 kukosa kombe, sasa hivi vipi?